KTN, Kisumu.
Now, still on the by-elections, and as the clock takes towards the by-elections scheduled for November 27th, campaigns in two constituencies, Mbeere North in Embu County and Malava in Kakamega, are gaining momentum, with political tensions rising as leaders trade accusations ahead of the upcoming by-elections. Clement Masombo reports on how the opposition and the government are both accusing each other of a plot to use administrators to manipulate the vote outcome.
In Mbeere North, the race is shaping up to be more than just a by-election. It is fast emerging as a supremacy battle between former Deputy President Rigathi Gachagua and his successor, Professor Kithure Kindiki. Leaders allied to the government, including Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku, have launched sharp attacks on Gachagua, accusing him of employing theatrics and political manipulation to sway voters.
Siku ingine bwana anaitwa Rigathi Gachagua alikuwa Thika, akasema mimi nataka Mount Kenya, mkienda kuchagua mchague mtu amesoma, amekuwa wakili, amekuwa nini, ako na degree, ndio akienda bunge anajua kuongea sawasawa. Inatakuwa raugire. Sasa anatuletea mtu anaitwa Karish, mtu wa Ngita. Kariuki amesoma.
But the opposition, led by Democratic Party leader Justin Muturi, is pushing back, claiming the government side is not only desperate, but plotting to cause chaos in their rallies.
Ati sasa vijana wao wanasema ati Riggy G na akina Kalonzo wakithubutu kuingia hapa ati wataona cha mtema kuni. Mimi nataka kuwaambia hivi, wewe Kasongo, ambia hao watu wako, sisi Wambeere ni watu wa amani, sisi watu wa Embu ni watu wa amani, lakini ukituchokoza sisi utakiona kile ifanya kuku.
And in Malava constituency, Kakamega County, similar accusations are emerging. This time from the Democratic Action Party of Kenya, led by Eugene Wamalwa. Wamalwa says the government is deploying administrators, including chiefs and assistant chiefs, to campaign for UDA candidates, a move he terms illegal and direct abuse of state machinery.
Twajua uko unatumia viongozi wetu hapa, na mimi nataka niambie ndugu yangu Oparanya, we are aware of this plot yale panga na Murkomen, muje hapa eti mchukue machief na maassistant chief na maliguru na wazee wa nyumba kumi eti waharibu kura ya Panya kwa sababu ameenda juu sana.
Hii kura ya Malava, vile Mheshimiwa Jack amesema, ni kura inatazamwa na Kenya nzima. Kampeni ikifungwa tarehe 25, hatutaki mtu wa nje akuje hapa Kabras kutupanga.
Clement Masombo, KTN.
President William Ruto has continued to blast leaders in the united opposition,